Mimi ni Aida Isa, karibuni kwa yale yaliyojiri wiki hii kutoka chumba chetu cha habari cha VOA Swahili. Kizungumkuti bado kinaendelea huko nchini Kenya kufuatia uchaguzi wa marudio wa Oktoba 26. Kumekuwa na matukio kadhaa wiki hii kuelekea uchaguzi wa Oktoba 26, lakini ya muhimu zaidi ilikuwa ni kauli ya mpinzani mkuu katika uchaguzi wa marudio Raila Odinga baada ya kujiondoa kwenye uchaguzi huo, akiwaomba wafuasi wake kuto kufanya maandamano na kadhalika kubakia nyumbani na wasiende kupiga kura. Wito huo uliitikiwa na wafuasi wake, tukiona kuwa wengi hasa katika miji mikuu ya Nairobi, Mombasa na maeneo ya magharibi mwa nchi walibaki majumbani mwao. Wakenya wengineo walijitokeza kwenda kuwapigia kura wagombea wao. Hata hivyo, idadi ya wapiga kura kote nchini ilikuwa ndogo sana ikilinganishwa na uchaguzi wa awali wa Agosti 8. Rais Uhuru Kenyatta alikwenda kupiga kura yake huko Gatundu kufuatia kampeni kabambe. Kulikuwa na matukio ya ghasia za hapa na pale na mtu mmoja aliuawa huko mjini Kisumu. Kuna maeneo mengine mane yaliyokumbwa na vurugu na kupelekea uchaguzi kwenye maeneo hayo kuahirishwa. Rais wa Marekani Donald Trump wiki hii alikwenda bungeni kukutana na wanachama wa chama cha Republican kuhamasisha mpango wake wa kupunguza kodi. Baada ya mkutano huo, seneta wa jimbo la Arizona Jeff Flake alihutubia waandishi wa habari na kutoa taarifa iliyoshambulia vikali Rais Trump, akimkosoa na kusema kuwa maadili ya Kimarekani yanahujumiwa na hadhi ya Marekani imeshuka mbele ya macho ya dunia. Anasema hilo ni jambo lisilokubalika na akawahimiza wa Republican wenzake kuto kuendelea kubakia kimya na badala yake wawe na msimamo wa kutetea hadhi ya taifa hili. Seneta huyo wa Arizona ni wa pili kumkosoa hadharani Rais Trump baada ya seneta wa jimbo la Tennessee Bob Corker naye pia majuma kadhaa yaliyopita kutoa kauli kwa Rais Trump anashusha hadhi ya Marekani. Rais Trump amekuwa akikosolewa vikali kwa utumizi wake wa mtandao wa Twitter na kauli anazozitoa. Maseneta hao wawili wametangaza kuwa hawatawania tena wadhifa wao katika chaguzi za mwaka 2019. Na tukimalizia, tunaelekea huko nchini Tanzania ambako mvua kubwa zilionyesha jijini Dar es Salaam zimepelekea kifo cha mtu mmoja. Mvua hizo zilikata mawasiliano katika barabara kadhaa za mji huo ikiwa ni pamoja na eneo maarufu la Jangwani. Mamia ya wananchi wakiwemo wanafunzi wamekwama katika eneo hilo baada ya mabasi ya mwendo kasi pamoja na magari yanayotumia barabara hiyo kuzuiwa kutokana na mafuriko ambayo kadri muda ulivyokwenda maji yalizidi kuongezeka. Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema alizuru eneo hilo, alisema katika maeneo yote yanayozunguka bonde la mto Msimbazi nyumba zilikuwa zimezingirwa na maji kwa zaidi ya asilimia 80. Na kwa hayo ndiyo tunafikia mwisho wa makala haya yaliyojiri kutoka chumba chetu cha habari cha VOA Swahili. Asanteni sana kuungana nasi hadi wiki ijayo. Mimi ni Aida Isa.